Kwenye News Basement siku ya leo ikiwa ni Machi 12, nikukaribishe sana popote unapotazama kwa siku ya leo katika show hii. Natumaini siku yako ilikuwa poa sana, hivyo hivyo kwangu pia ilikuwa poa. Mimi ninaitwa Favi, tutakuwa pamoja katika siku ya leo kwenye show ya News Basement, lakini pia baadaye utaungana naye Tei ambaye atakuwa pia amekuletea story hapa. Atakuletea nini na mimi nitakuletea nini, basi tutakuja kufahamu hapo baadaye. Karibu sana. Alright, welcome back na story ya kwanza tunaanzia hapa nyumbani Tanzania ambapo kumekuwa na uvumi kuhusu kutoonekana kwa rais tokea kama tarehe 27 hivi Februari, na kuna watu wamekuwa na maswali mengi na wakijiuliza sana. Sasa leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameamua kujibu, na katika maelezo yake ameonyesha namna alivyosikitishwa sana na uvumi huu, huku akisema kuwa rais hatoki kwa matakwa ya mtu ila kwa ratiba na mipango yake aliyoiweka yeye. Sasa nataka tukamsikilize hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alafu utasikia kile ambacho alisema.
Lakini wengine tunawajua baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko.
Alright, baada ya kumsikiliza hapo Waziri Mkuu, ninataka tuendelee mbele na habari nyingine ni kuhusu muuguzi mmoja ambaye amefukuzwa kazi kwa hatia ya kumbaka mwanafunzi na kumpa mimba. Baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Tabora limeridhia kufukuzwa kwa aliyekuwa muuguzi wa zahanati ya Kalunde, anaitwa Elpidius Kweyamba kwa kumbaka mwanafunzi na kumpa mimba. Mstahiki meya wa manispaa hiyo Ramadhan Shaban Kapela amesema amefikia hatua hiyo baada ya Elpidius kupatikana na hatia ya kubaka, hivyo kuhukumiwa miaka 30 jela. Imekuwa ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine imesikitisha pia, kwa sababu wafanyakazi wa serikali ndio ambao tunatazamia kwamba wangelinda sheria na wanaifahamu kabisa sheria, lakini kwa habari hii imekuwa kinyume kidogo. Wewe pia unaweza ukanipa maoni yako kwamba hii kwako imekaaje. Welcome back kwenye show, na nikuulize tu kama tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, na kama hujafanya hivyo basi nafasi ni yako sasa hivi. Lakini pia nikwambie tu unaweza ukashare, ukalike, ukacomment katika kila story ambayo unaipata hapa kila siku. Na sasa hivi tunaelekea mpaka kule Kenya ambako bodaboda wamewatoa watu wawili hospitali na kuwapiga hadi kuwaua. Hawa walikuwa ni bodaboda wenye hasira kali katika eneo la Karatina huko Nyeri, Kenya. Jana usiku wamevamia hospitali ya Karatina na kuwatoa watu watatu, alafu wawili wakawapiga mpaka kuwaua. Watu hao watatu inasemekana kuwa ni wezi. Bodaboda hao waliwapiga wakidai kwamba wezi hao walihusika kwenye mauaji ya bodaboda wenzao 6. Tukio hilo limetokea mbele ya polisi na wakabaki hawajui cha kufanya kwa sababu walizidiwa na nguvu ya wananchi. Mkuu wa kitengo cha polisi huko Mathira James Barasa amesema kuwa ni kweli wawili walitolewa hospitali na wameuawa. Walifanikiwa kufanya kitendo hiki kinyume cha sheria baada ya kuwazidi nguvu polisi wetu. Hata hivyo tumefanikiwa kumwokoa mmoja ambaye yuko hospitali anapatiwa matibabu. Sawa, haya ndio maneno ambayo aliyazungumza mkuu wa polisi huko Mathira, anaitwa James Barasa. Sasa tukio hili pia limenisikitisha kwa sababu sio sawa kwa wananchi kujichukulia hatua au sheria mikononi. Kuna vyombo vya dola ambavyo vinaweza kuchukua sheria hizi kwa uzuri zaidi, lakini mmoja alifanikiwa kuokoka. Kwa hiyo kwenye wale watatu, wawili ndo walifariki, mmoja yuko hospitali akipatiwa matibabu. Tupate break kwa ufupi, tukirudi tutarudi tukiwa na Tei akiwa na habari za sports na entertainment kwa ajili yako. Welcome back kwenye show tena, na sasa hivi nataka nimlete Tei akiwa na habari kwa ajili yako za sports pamoja na entertainment, lakini nikuulize tu, je, tayari umesha subscribe? Tei, let's go.
Okay. Asante sana malkia wangu wa nguvu Upendo. Leo bwana, sijui kama unakufahamu Ruvuma Upendo. Nataka nikupeleke huko, na kwa sababu leo tupo mkoani Ruvuma, eneo la Namtumbo, ambapo kuna taarifa ya kusikitisha kidogo. Na kama unakumbuka, siku ya Jumatano timu ya Simba ilikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Prison ya Mbeya. Sawa eh? Na matokeo ya mchezo huo yalikuwa ni draw ya 1-1, lakini kipindi cha kwanza cha mchezo huo Simba alipata penalty na mshambuliaji Chris Magalu kwa bahati mbaya alikosa hiyo penalty. Sasa baada ya kukosa penalty huko Ruvuma, kuna mzee anaitwa Rashid Kuntika, yana umri wa miaka 71. Baada ya Simba kukosa penalty, mzee huyu alijinamia kwa muda mrefu. Sasa wenzake wakawa wanadhani labda anasikitika kutokana na Magalu kukosa ile penalty, na Walikuwa wanafahamu kwamba labda amepoteza fahamu kawaida, lakini baadaye alipopelekwa hospitali kumbe alikuwa amekwisha fariki. Na tukio hili limethibitishwa na afisa mtendaji wa Namtumbo anaitwa Geoffrey Kalikawe, na mtoto wake pia alithibitisha na alisema baba yao alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Simba, na kuna wakati Simba ilikuwa inaenda kucheza Songea na mzee huyo aliwapa Simba zawadi ya mbuzi. Just imagine. Mimi nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja wa chuo alisema when it comes kwenye swala la Simba na Yanga unakuwa sio mchezo tena wa kawaida, bali unakuwa ni swala la kiimani zaidi. I don't know, Upendo unashabikia timu gani? Simba, Yanga? Sawa, usinipe jibu. Wewe ambaye unatazama News Basement pia unashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga? Ama nawe pia ndo kama mimi? Mimi nashabikia timu yangu ya taifa pamoja na timu ya mkoa ninaotoka. Kwenye Simba na Yanga hapa bado niko 50-50 pia. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Clouds Media. Ndivyo ambavyo utakutana na story nyingi sana. Hata ukiachana na News Basement kuna vipindi vingine ambavyo vinaendelea huko. Kwa hiyo make sure unakuwa wa kwanza kupata story zote kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Malkia wa nguvu Upendo huyu hapa, Tei mimi hapa, na wewe si ndo unatazama upo hapo, basi kwa pamoja tunakuwa ni familia nzuri sana ya News Basement. Mimi naomba nikutakie weekend njema, kwa sababu ndo kwanza Ijumaa tunaianza. Mimi na malkia wangu wa nguvu tutanena hapa, tutanongonezana tuende wapi weekend yetu, tuanzie wapi, nawe pia utasema weekend yako unataka kuanzia wapi. Lakini pia uwe na siku njema na asante kwa kutazama News Basement.
Shukrani sana Tei kwa taarifa hizo ambazo umetupatia kwa siku ya leo. Nikushukuru pia wewe ambaye umefuatilia show hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga ambaye ameshughulika na kazi yote hii. Tukutane tena kesho. Mimi naitwa Favi.